Mungu, wanafata mapenzi ya neno la Mungu. Hivyo jioni ya leo tuko hapa kusikiliza neno hili, upokee. Amina, ubarikiwe sana.
Wape neno.
Neno hili litabaki pale pale. Kwa kweli, dada mwenzangu, siku ile shetani naona katika ulimwengu huu, shetani anatutumia mno, kama alivyomtumia mke wa Adamu Eva kumshawishi hata wakaweza kutolewa katika bustani ya Edeni. Hivyo hivyo hata hapa duniani anamtumia mwanamke sana kuangusha dunia. Hivyo mwanamke, jioni ya leo unasikia neno hili, litendee kazi, litendee kazi mama yangu, litendee kazi mdogo wangu, litendee kazi dada yangu.
Hey. Ndio. Hey.
Iko siku, ipo siku hivi vyote tutaviacha, hivi vyote vitakuwa havina faida tena kwetu.
Mm. Ndio.
Huo uwanja unaopaka usoni ni kiburi cha uzima, ni kiburi cha uzima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi kesho ukienda ukalazwa Muhimbili, upo kitandani, upo hoi, utakumbuka kuupaka huo wanja, utakumbuka kwenda kupaka hiyo makeup. Vyote hivyo ni kiburi cha uzima.
Hey. Hey, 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 hey.
Unayo nafasi ya kutengeneza, unayo nafasi ya kutengeneza jioni ya leo, unayo nafasi mwanamke.
Hamna shida mama.
Hivi vyote vinapita, hivi vyote vinapita.
Ndio. Hey.
Hili neno tunalolisikia tulitendee kazi, tulitendee kazi.
Hey.
Siku mbaya zinakuja, hizi ni nyakati mbaya, hizi ni nyakati mbaya. Tunaweza kuona limekuja janga la korona, limeweza kupita, imekuja Ebola, bado Mungu amekupa nafasi Bwana ili uweze kutubu, uweze kumrudia. Ndio maana ametupa rehema hii. Hata jioni ya leo ni wazima, ni wazima. Tunaweza kwenda kununua dukani perfume, lotion tukaweza kujipaka, lakini tukiwa kitandani tupo hoi, hivyo vyote tutaviona havina faida. Tutakuwa tunasema Mungu nisaidie, lakini tutasahau kwamba tulikuwa tunapaka makeup.
Hey. Hey.
Hicho kimini ni dhambi, hiyo ni dhambi ikaayo ndani mwako, hiyo ni dhambi ikaayo ndani mwako.
Jesus. Ndio. Ndio.
Hiyo dhambi unaweza ukasema shetani, imetosha, umenitumikisha katika ulimwengu huu, lakini sijapata kuona faida.
Hey. Hey.
Ukatae, ukatae, wala usimpe ibilisi nafasi, usimpe ibilisi nafasi mwanamke, usimpe ibilisi nafasi baba.
Ndio.
Acha mambo ya kiuni, acha mambo ya kiuni, yote yanapita, yote yanapita, yote yanapita. Biblia inasema kila mwanadamu atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi hiyo. Jioni ya leo, acha utumwa, akataa utumwa, mwambie shetani, imetosha kunitumikisha, imetosha kunitumikisha, nakataa utumwa, naenda kuwa huru.
Hey. Hey. Woo. Woo. Hey.
Neno la Mungu linasema Baba akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli, utakuwa huru kweli kweli.
Ndio. Ndio. Rebo satabandaragalagatalagalaligal Regedededele basata rabarakanda la radical karada.
Hivyo jioni ya leo neno hili ukilishika kwa kumaanisha, utawekwa huru jioni ya leo. Siku ya leo itabaki kuwa historia katika maisha yako, kwamba nilikuwa jioni, nilikuwa Tegeta, nilisikia neno, neno hili liliniweka huru.
Jesus. Hey. Hey.
Mpokee Yesu mwanamke, mpokee Yesu vijana, mpokee.